Bana mzee wa Utopolo, kwa ile jezi ya Simba atakuwa iuzwe shilingi ngapi?
Jezi. Sasa kaka, sasa pale unanunua jezi unanunua bango. Maana mimi sijaelewa ujue, kwa sababu kama ni kununua jezi walishazinunuaga, kwa sababu jezi walizozitoa ndio zile zile, kwa sababu walichokifanya ni ile ile ya ligi kuu, wametoa hapa ule mdhamini wao Mpizna, wamembandika hapa nani yule nani kwenye kile kilogo cha kafu. Sasa pale unaenda kununua jezi unanunua mabango, kwa sababu Mudi mwenyewe jezi alivyojipendelea yeye mwenyewe tayari, yeye mwenyewe mbango wake huko tumboni mkubwa mokola.
Si mifumo ya Ulaya.
Sio mifumo ya Ulaya kaka, watoto hawana hela, hawana hela kaka.
Yaani wamevaa.
Sasa wewe kaka, hivi kweli wewe jezi ya msimu ndio hiyo hiyo, ligi ya mabingwa hiyo hiyo. Sasa mtu anajuaje kama huyu anacheza ligi kuu ama huyu anacheza ligi ya mabingwa? Lazima utofautishe kati ya jezi ya ligi kuu na jezi ya ligi ya mabingwa. Sasa ligi ya mabingwa ndio hiyo hiyo, jezi ya ligi kuu hiyo hiyo. Sasa leo huyu mkamate mtoto wa Mudi kama mfano kama kina Mpanzu wale, ung'oe kile kilogo cha kafu. Sasa unajua anacheza na Dodoma Jiji, anacheza nani ligi kuu Tanzania bara kaka.
Kwa hiyo sio apron.
Kwa hiyo watoto Mudi amefulia hawana hela. We, April ni kaka, jezi good and nifu kaka. Yaani unajua watu wanacho
Kuna ile nyingine nasema kama matikiti maji ile.
matikiti maji wapi ile ambayo inaonekana kama ya nani na utandabui hivi.
Utandabu.
Yule Spider-Man na tutawanasa sana safari hii kaka. Ile inaitwa Spider-Man. Sasa Spider-Man maana yake ni nini? Wewe subiri msimu 2025 26 uone tunapoenda kuwanasa wale watoto wa Mudi kaka. Watoto wa Mudi hawana maajabu kaka. Kwanza mimi kuongea na watoto wa Mudi nishachoka. Kwanza watu wenyewe mimi nafananisha na walevi. Wewe jezi ya Golden Nifo nakwambia eti April hii rafiki yangu. Na kati ukiangalia hii ni sasa na wale mabaharia wale wanaogelea baharini wanavaa wanaita jacket nini sijui zile za life jacket zile mwanangu, huu unaweza ukatumbukia baharini mle.
Life jacket.
Na hivi kesho kutwa mimi kesho naenda Zanzibar kule. Kwa hiyo mimi nikiingia tu pale nani pale, nikiingia zangu bandarini pale, watu wanajua rais wa heke kote Tanzania tayari kashavaa nani jacket life jacket. Kwa hiyo moja kwa moja huyu anajihami kwa sababu hii jezi yenyewe unaonekana kabisa watoto wa Mudi hawana maajabu yoyote kaka.
Kwa hiyo niambie Simba ni bandika bandua.
Sasa wewe jezi ya ligi kuu, ndio maana nimekwambia bwana Mavala, katika dunia hii ogopa sana kitu kinachoitwa watu wa maskini. Ogopa sana mdhamini akiwa anaumba nani akiwa hana hela, kwa sababu kilichowafanya mpaka wakachukua ile jezi ya ligi kuu kutoa prisoner na kuweka ile kafu, hawana hela, mdhamini wao hana hela. Na hivyo tunakumbuka waliwaambiaje yule mdhamini wao aliwadanganya akamwambia atawanunulia gari moja inaitwa Rose, sijui Rose, lakini Eliza walisemaga atawanunulia Eliza kaka.
Eliza.
Sasa kama mtu tu jezi za ligi ya mabingwa amechemka kuzitoa, hiyo gari la Eliza atalitoa shilingi ngapi? Hiyo jezi shilingi ngapi? Gari la Eliza shilingi ngapi kaka? Kwa mle watoto wa Mudi waga anafanywa kama kifaranga cha kuku.
Hivyo mzee usiwachukulie poa.
Sio uliwachukulie poa kaka, wana hela. Haja leo hii mtoto wa Mudi leo anaongea nini kuhusu kijola chao kile? Anaongea nini zile? Yaani kabisa kae na kwetu. Kwanza mpaka sasa hivi sisi tunatamba na jezi ya Golden Denifu, ukiangalia hii hapa mdhamini wetu safari amekuja na ile kia kabisa ya njano, unaona njano imekolea.
Enjoy.
Tuna enjoy. Alafu sasa watu hawajajua, unajua hii ina rangi mbili, ina njano ya kukolea, alafu kuna orange ya kukolea. Sasa utofauti, na ndio maana kaamua kupiga hapa kama hii inaitwa roundabout kama pembe nne, misili ya uwanja wa New Amaan Zanzibar kwa Mkapa. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi anasema April ni kaka. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi sisi kwanza kimataifa tushatupa. Kama mnavyoona ligi Mzize linatamba na nani na tuzo ya kafu kule goli la Winome. Yani Mzize mmoja sana kina Mpanzu mia kule. Mpaka rafiki zangu akina Ale Nilimo Benedicto Loto Alessandra Mayala Mayunga Mayunga anaambia rais wa yetu Tanzania kaka, Mzize kawaheshimisha huko. Unaona? Kwa hiyo Mzize mpaka sasa hivi ndo habari ya mjini kaka. Kwa watoto wa Mudi twende pale. Nani kapewa tuzo? Hata ya ligi kuu pale hakuna mchezaji aliyopewa tuzo. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambie waache kujilinganisha na sisi. Yaani sisi kila wanaposema tufuate. Sisi tunazidi kuacha, na maana katika mambo yetu tunaambiaga iga ufe fuata upotee. Na mpaka sasa hivi watoto wa Mudi tushapoteza vibaya vibaya. Sasa hivi watoto wa Mudi wanaongea nini kuhusu kile kijola chao cha ligi kuu Tanzania bara kaka? Yaani pale ni sawasawa, ni Abdalla huyo huyo, Juma huyo huyo, ndo kile kijezi kile. Kuna utofauti pale, kuna utofauti mle kaka. Kwa watoto wa Mudi waambieni sisi sio wazi hao, hatuwezi kuishi nchi kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani. Maji na mafuta shajitenga. Ndio maana Mzize alikataa kwenda Ulaya nani kule kwa Wydad. Alisema mimi ni hapa nilipo Yanga pananitosha. Yule pale sasa hivi kapata tuzo. Yanga ni chuo, uondoke uende wapi? Sisi ndio Yanga kaka. Wacha twende kesho tukamkarabati nani yule? Nani yule? Nani anaitwa nani? Falabati. Falabati atatueleza ni kwa nini?